Ni kweli hapa kuna mgogoro mkubwa, kuna watu wamelipa pesa hawajapewa mashamba yao, wengine hawajasafishiwa, wengine hata mashamba hawajapewa. Mimi nitaka tu kuwaambia hasa wakulima, mimi nimekuja hapa mwezi wa 8, takriban huu ni mwezi wa pili toka nimeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Na nimeambiwa mgogoro huu umeanza toka 2017. Naomba Mungu anisaidie, nataka nihakikishe na usovu huu mgogoro. Haiwezekani halmashauri ya Manyoni iwe sehemu ya kuumiza wananchi na kuwanyang'anya fedha zao. Haiwezekani. Maelekezo yangu mkurugenzi, mimi na maelekezo namba 1, kamati na nyota, waiteni watu wote mwende muwaoneshe mashamba yao, whether shamba limesafishwa, whether halijafanyaje, haijasafishwa. La pili, wenyewe mmesema mwanzo wa nini msimu 30 Septemba. Kwa mimi Desemba 2, 5, 4 nakuja hapa, wala tuongelee hapa, nipeleke mkanionyeshe mashamba mlivyowagaia watu. Watu wote waitwe, ambaye hajaonyeshwa shamba lake aoneshe, hata kama ni poli. Siku hiyo nikija watu wa TAKUKURU, polisi, siku hiyo hatujasafisha, siku hiyo hao wanaenda kulala kule. Nitakapokuja hapa tarehe 1 2 Desemba, nakuja aidha nikaonyeshwe mashamba ama nitawaacha kule ambako patawapendeza zaidi, ili tufungue kesi tuanze. Kwa mkitoka hapa, kazi ya kwanza nendeni mwe kwenye database, mwaite watu wote, muandikie barua na copy mnipe kwamba njoo uchukue, njoo tukuoneshe shamba lako, whether shamba lina msitu ama halina msitu. Ili nikija Desemba niambie mkuu, sisi na wewe hatuna ugomvi, tumeshawagaia mashamba yao. Wenyewe mmesema mwezi wa 11 tarehe 30 mtakuwa mmewakabidhi mashamba yao. Kwa mimi hii ya tarehe 30 nakubali, nimeongezea mwezi, lakini hatujafika huko. Kila mtu mwenye tatizo na shamba wilaya ya Manyoni au ameonyeshwa shamba lake, whether kuna msitu whether hakuna msitu, aoneshwe. Kama wewe uliweza kuuza wakati ni msitu, ukajua ni eka ngapi ukauza, huwezi kushindwa kuwaonesha watu eti kwa sababu ya msitu.